Kristo atukuzwe ndugu zangu wote, katika awamu ya pili hii, awamu ya pili ya maombi yetu ya leo, tunaenda kuomba maombi ya kuhamisha milima, maombi ya kuhamisha milima ya matatizo. Naomba nikwambie ya kwamba yako maombi ya kuihamisha milima ya matatizo. Unatakiwa tu uwe mtu wa namna gani ili uweze kuomba maombi haya. Naomba nikwambie ya kwamba haombi kila mtu maombi haya akaweza, bali unatakiwa uombe maombi haya. Ni kwa sababu gani? Mtu gani anaweza kuomba maombi haya? Ni lazima awe mtu ameokoka na kiwango chake cha imani katika utendaji wa jina la Yesu kiwe kikubwa. Lazima awe ni mtu aliyeokoka na kiwango cha utendaji wa jina la Yesu kwenye maisha yake kiwe kikubwa. Awe na imani kubwa. Kwa kama una imani ndogo, inawezekana kabisa maombi haya yakufai. Lakini kama unayo imani kubwa, maombi haya yanakufaa, maana ni maombi ya kuhamisha milima. Imeandikwa katika Mathayo 17 mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana nawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka uende kule, utaondoka, wala kutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Huyu ni Bwana Yesu anasema hakutakuwa na neno lisilowezekana kwetu. Ukiwaambia mlima huu ng'oka, huo mlima utang'oka. Huu mlima unaozungumza sio milima unayoifahamu kwamba mlima Meru, mlima Rwenzori, mlima Kilimanjaro, mlima Everest. Hapana, hii milima inayozungumzwa ni mambo ambayo ni magumu sana, yamekuwa kama milima kwenye maisha yako. Sasa Yesu anakupa kibali cha kuhamisha milima ya namna hiyo. Biblia inasema ya kwamba mkiwa na imani. Kwa yule anayeomba maombi haya lazima aamini utendaji ulio katika jina la Yesu. Lazima aamini. Kama huamini na kuomba, anza kuamini kwanza. Amini utendaji ulio katika jina la Yesu. Imani yako iwe kubwa na milima itang'oka leo kwa jina la Yesu. Wako watu wana milima ya namna mbalimbali kwenye maisha yao. Yesu anaweza kung'oa huo mlima wa madeni, anaweza kung'oa kwa kukubariki. Yesu anaweza kung'oa hiyo milima ya utasa, milima ya magonjwa yasiyopona. Yesu anaweza kung'oa maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kifua. Yesu anaweza kung'oa kansa. Huo ni mlima kwako, lakini kwa Yesu unaweza kung'olewa. Sasa yule anayeomba lazima awe na imani. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, anayeomba maombi ya kuhamisha milima lazima asiwe na mashaka yeyote katika maombi yake. Lazima asiwe na mashaka yeyote katika maombi yake. Imeandikwa katika Mathayo 21:21. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Yesu anasema mwamini tu, msiwe na mashaka. Kama unaomba maombi ya kuhamisha milima, hakikisha unaondoa kwanza hofu na mashaka. Ondoa mashaka yote katika jina la Yesu, na utaomba maombi ya kuhamisha milima, na hiyo milima itahama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini mtu anaweza kuomba maombi haya ya kuhamisha milima, ni vizuri sana akawa na Roho Mtakatifu. Lazima awe na Roho Mtakatifu. Imeandikwa katika Zakaria 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa akili, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho Mtakatifu. Na ukisoma mstari wa 7 inasema, na nani wewe e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale, naye ataileta lile jiwe la kuweka juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Biblia inasema wewe mlima utakuwa tambalale, mbele ya huyu Zerubabeli utakuwa tambalale. Lakini huyu Zerubabeli mpaka huo mlima uyeyuke ufutike mbele zake. Biblia inasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, kwa roho yangu. Maanake ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiomba maombi ya kuhamisha milima, hiyo milima itahama na kukuachia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu, Marko 11:23 inasema, Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, aamini hayo asemaji, iyo yametukia, yatakuwa yake. Ukihamisha milima leo, naomba nikwambie ya kwamba huo mlima unahama katika jina la Yesu. Anayeweza kuhamisha milima ni mtu wa namna gani? Uwe na imani ya kuhamisha milima. Imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 2. Inasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, Kama sina upendo si kitu. Biblia hapa inazungumza habari za upendo, kwamba hata kama una hayo mengine, lakini kama huna upendo si kitu. Lakini inasema, inatoa siri moja ya kwamba katika maisha wako watu wana unabii, wako watu wanajua siri zote, wako watu wana imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima. Hakikisha una hii imani ya kuhamisha milima, una imani ya kuhamisha milima. Mungu akupe neema ukawe na imani ya kuhamisha milima. Nini ufanye kwenye maombi? Kama hujampokea Bwana Yesu Kristo, hakikisha unampokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Imeandikwa katika Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10, kwa sababu mkimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa sababu gani? Maombi unayoyaomba unayaomba katika jina la Yesu kwa imani, unayaomba katika jina la Yesu Kristo kwa imani. Huwezi ukayaomba kama huna huyu Yesu. Mpokee kwanza huyu Yesu, ndipo uombe maombi hayo ya imani. Kama unataka kumpokea Yesu, niko tayari hata kukuongoza sala ya toba hata muda huu. Wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, unataka ukaombe maombi ya kuhamisha milima, naomba nikuongoze sala ya toba, umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili jina la Yesu Kristo lifanye kazi kwako. Na baada ya hapo tafuta kanisa huko uliko wanaohubiri wokovu, ukaokoke, ukaishi maisha matakatifu ya wokovu. Kama unahitaji kuokoka, naomba nikuongoze sala hii. Sema: E Mungu Baba, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, dhambi ninazozikumbuka na dhambi ambazo sizikumbuki. Naomba e Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupokea leo, naomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kwenye vitabu vya kuzimu na kwenye vitabu vya wachawi na waganga wote. Na sasa e Bwana Yesu, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo na kupokea Bwana Yesu we Bwana na Mwokozi wangu. E Mungu Baba, naomba damu ya Yesu ya agano jipya itakase roho yangu yote, itakase nafsi yangu yote, itakase na mwili wangu. Nakushukuru Mungu Baba, umenisamehe dhambi zote, maovu na makosa. Nakushukuru Bwana Yesu, umeniokoa na jina langu umeliandika kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Ni uhakika kama ulikuwa unaomba kwa kumaanisha na unaokoka, majina yako yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa utakuwa na kibali, una kibali hata kuanzia dakika hii cha kuomba maombi ya kuhamisha milima. Omba maombi ya kuhamisha milima. Lakini pia kama hujatubu dhambi, we mwanadamu unaenda kuomba maombi haya, hata hujatubu dhambi, unahitaji kutubu dhambi na kuziacha. Imeandikwa katika Ezekieli 18:27, tena mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake nayo itakuwa hai. Ponya roho yako kwa kutubu. Tubia dhambi zote, maovu na makosa, na Yesu mweza yote atakupa neema ya ajabu. Lakini sasa kisha omba ili kuhamisha milima. Imeandikwa katika Isaya 40 mstari wa 4, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka. Leo Biblia inasema katika Isaya 40 mstari wa 4 kwamba kila mlima na kilima vitashushwa. Hebu leo shusha milima kwa jina la Yesu. Shusha milima kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neno lako linasema katika Isaya 40 mstari wa 4 kwamba kila mlima na kilima kitashushwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka iliyo katika jina la Yesu, ninashusha kila milima ya magonjwa kwenye familia yangu ikaondoke na kung'oka kwa jina la Yesu. Milima ya umaskini, milima ya balaa, milima ya mikosi, milima ya ajali, na itosha hiyo milima kwa jina la Yesu. Haitagusa familia yangu kuanzia leo, haitagusa maisha yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Rafiki yangu, omba, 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 omba milima isiguse katika jina la Yesu. Hata mimi ninapokuombea na kuomba, omba katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, mkumbuke mtu huyu, kila milima ya magonjwa inayomtesa ikatoweke, milima ya madeni Baba, naomba ikapate njia ya kutoka, imwachie. Milima ya matatizo, milima Ya kuteswa na kunyanyaswa, milima ya kunyanyaswa na watu na kunyanyaswa na watu waonevu, katika jina la Yesu hiyo milima ikang'oke sasa ikamwachie. Katika jina la Yesu Kristo hiyo milima ikang'oke sasa na kumwachia. Kila milima kwenye ulimwengu wa roho, hiyo milima na iamuru ikang'oke na kutoka, imwachie mama huyu, ikang'oke na kutoka, imwachie binti huyu. Milima ya kukataliwa, milima ya matatizo, milima ya mapepo, milima ya kuteswa na nguvu za giza ikaondoke na kumwachia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila milima kwenye ulimwengu wa roho, milima ya magonjwa, milima ambayo ni matatizo sugu, milima ambayo ni mambo yanayomtesa, amekuwa wa kuachwa, amekuwa kukataliwa, amekuwa kunyanyaswa, amekuwa kuonewa, milima inayoitwa kukosa nguvu za kiume kwa huyu mtu aliye kwenye ndoa, hiyo milima ikatoweke kwa jina la Yesu. Milima ya utasa na ugumba ikaondoke kwa jina la Yesu. Kila milima kwenye maisha yake ikamwachie sasa kwa jina la Yesu. Na kushukuru Mungu Baba unayetenda maajabu katikati ya wengi. Baba, kamtendee, neema yako ikamgusa kuone wewe, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu aliye hai. Amen, amen. Mungu akubariki sana.